Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kutokana na tatizo la kupata mimba kwa wanafunzi wa kike nchini Tanzania pindi wanapokwenda shuleni, sababu ikitajwa ni umbali mrefu wa kwenda na kurudi shule, ubalozi wa Japan hapa nchini kupitia katika mradi wake wa JICA leo wamesaini mkataba wa kujenga mabweni ya wanawake katika shule ya sekondari ya Tarakea wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Saini ya mkataba wa kujenga mabweni hayo umesainiwa leo jijini Dar es Salaam na balozi wa Japan hapa nchini Tanzania, Balozi Masaki Okada, na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Ludovic Uto.
Tuliomba ubalozi wa Japan na wamekubali kutujengea hilo bweni specifically kwa mabinti. Ni dogo, ni bweni litaweza kuchukua wanafunzi 64 kwa kuanzia, lakini bado itakuwa ni msaada mkubwa sana, hasa kwa sababu itakuwa ina target wale wabinti ambao wako mbali zaidi na shule.
Every year we undertake 12 to 15 different projects in the area of the health, education, and any sanitary things and so on. And this time we received a request from this Tarakea Secondary School, and we found it good idea to help the people, in particular the female students of the school, by building a dormitory.
Wanafunzi kama 15 mpaka sasa ambao wameshapata ujauzito kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka jana. Kwa hiyo sasa ikapelekea sasa tupate wazo la kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawatafutia ufadhili hawa wanafunzi wa kike ili waweze kukaa shuleni, hususani wale ambao wanatoka umbali mrefu.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 32 zimetolewa leo na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kama ruzuku ya kukuza ubunifu na uwezo wa kushindanisha bidhaa za kibunifu kwa vikundi mbalimbali vinavyofanya uzalishaji wa bidhaa za kibunifu nchini Tanzania, ikiwajumuisha watengeneza samani, kazi za ufumaji, tehama na uchongaji. Lengo la fedha hizo ni kusaidia mfumo gunduzi na kuwajengea wabunifu hao uwezo wa kibiashara ili waweze kuzalisha bidhaa zenye ushindani ulimwenguni.
Ni jambo la kujivunia kuona kuwa leo hii tume inatoa fedha kiasi cha shilingi milioni 32 kwa kongano 4 zilizoko Dar es Salaam ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao. Hizi sio pesa nyingi, na ndiyo maana inaitwa seed fund. Ni pesa ya kuleta kichocheo ili kukuwezesha wewe kuanza kutekeleza majukumu yako, na hicho kikawa kivutio labda wewe cha kuweza kutengeneza mradi wako vizuri zaidi, kwenda kwenye taasisi za fedha na mahali pengine kuweza kujiimarisha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini SUMATRA nchini Tanzania leo imekutana na wadau wa usafiri jijini Dar es Salaam ili kujadili mambo mbalimbali ya kuboresha huduma ya usafiri wa umma jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa utoaji wa leseni kwa makampuni ya usafirishaji abiria. SUMATRA imeanza mchakato huo ili kuepusha usumbufu na kuanza kubaini mapema changamoto ambazo zitajitokeza kabla ya kuanza kwa usafiri wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam.
Tunataka tuwe na mabasi yenye viwango vya ubora vinavyokubalika. Mtu anaingia kwenye basi akiwa nadhifu kutoka nyumbani kwake, anasafiri akiwa nadhifu, anafika ofisini kwake au katika mahali pake pa kazi, anafanya kazi na anarejea nyumbani kwake kwa basi akiwa nadhifu. Huko ndiko ambako tunataka tuelekee.
Biashara daladala kama ilivyo sasa hivi ni hasara tupu, kama kweli wewe unamiliki daladala. Nazungumza na mmiliki wa daladala. Na njia pekee ya kuweza kupata angalau faida ya majumuisho ya hasara ya miaka mingi ni kuwemo kwenye mradi huu wa mabasi yanayokwenda haraka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalifika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.